Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Yes, hali ni hali Gangana na hii ni Gangana Info Channel. Subscribe kama hujafanya hivyo, na kama umefanya hivyo vizuri kusambaza link, comment, itakuwa fresh sana. Na nakuja na platform hapa, jamaa ambaye ameanza kumake headline baada ya kuonekana mapicha picha fulani hivi na mtoto Ruby ama msanii Ruby. Ngoma ambayo ameiachia ni inaitwa Katu, lakini kabla hapo zilikuwa zimesambaa sambaa sana picha hivi, watu wakahisi kwamba lazima kutakuwa na mchongo mpya, kapo mpya au vipi. Kwa hiyo tutakuja kufahamu mengi zaidi, lakini kinacho shangaza zaidi ni hizi changamoto ambazo zinatokea kwenye fani mziki huu wa Bongo Flava. Watu wana hustle, watu wana hustle, watu wanatoa vitu vizuri, lakini watu hawaelewi mpaka kutokea jambo fulani, sometime mtu ndo anaelewa. Nimezungumza na platform before hapo, akaniambia hii ni ngoma yake ya 9 10 hivi, lakini 15 16 hivi, lakini hii ndio imeanza kuonekana kwamba inafanya fresh mpaka kufanikiwa kuingia trending kwenye YouTube. Tutazungumza hayo kwa undani zaidi. Brother, vipi?
Fresh kabisa bro.
Ukiacha mbali zile hizo vitu vingine vyote, lakini ngoma ukisikiza ina sound poa sana. Hongera sana.
Shukrani brother. Shukrani sana.
Palihitajika nguvu gani mpaka kumshawishi Ruby kuingia kwenye hii project?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ni amenijalia kwamba naweza kuandika kitu ambacho kinaweza kikaishi. Yaani hata kama sijakitoa leo au mwaka huu, nikija kukitoa mwakani basi kinaweza kikafanya poa zaidi. Kwa sababu wimbo wa Katu niliuandika mwaka jana mwezi kama wa 4 wa 5 hivi. Na tulitumia jitihada zote, yani zote za kumpata Ruby tufanye naye project, lakini tulimkosa.
Na hii ngoma ilitengenezwa kwa ajili lazima Ruby afanye.
Yes, yani ilikuwa ni yani mwenyewe target zangu tayari nilikuwa nishasema hivyo. Walijaribu kuniambia basi tumweke msanii mwingine, lakini nakaa nafikiria naona hapana, huyo huyo basi tuacheni hiyo project. Kwa hiyo project tukaiacha. Kwa hiyo ilikuwa lazima afanye Ruby. Yeah.
Kabla ya Ruby kushirikishwa kwa ngoma zako zote hizo 10 na wasanii gani wengine wakubwa ambao walishai kushirikishwa kwako?
Sijawahi kumshirikisha msanii yoyote zaidi ya dadangu Marisa. Marisa ni sister ambaye sehemu ambapo nilikuwa narekodia kwa Alonem, ni sister ambaye nilikuwa namuona pale pia. Kwa hiyo nilijisikia faraja kwamba hiki kinafasi ambacho niko nacho basi kwa nini tusifanye wimbo wa pamoja. Kwa hiyo hata yeye pia sikumshirikisha, ni wimbo wetu wa pamoja. Ushaona?
This time imekuwaje mkampata Ruby?
Nilivyoachia EP yangu ya Afro Love, nimeachia nadhani ina kama wiki sasa hivi.
Una EP tayari eh?
Yes, EP yangu ya Afro Love ina ngoma 4 na bonus track ya 5.
Ambayo ina ngoma ngapi? Na Katu ipo.
Yes, kwa hiyo nilivyoitoa katika zile moja kati ya project ambayo ilikuwa ni Rumba ya Bia, alitokewa kuipenda sana ye mwenyewe. Kwa hiyo alipost, kuipost mimi nikaona hapa hapa ndipo pa kumlilia.
Inaitwaje Rumba ya Bia?
Rumba ya Bia, yes. Ni wimbo ambao una mahazi ya kizamani kidogo. Yes, kwa hiyo nilivyoona amepost nikasema hapa hapa ndo pa kumlilia sasa. Nikamcheki nikamwambia lakini before hapo pia nishai kumtext sister bwana na kazi hivi na hivi, you know.
Hiyo mtesi kwa njia gani? WhatsApp ama Instagram?
Instagram kwa sababu sikuwa na namba yake. Kwa hiyo licha ya mwaka jana kushindikana, kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa bado naongeza juhudi zangu za kumtafuta. Nikamwambia sister bwana na ngoma hivi na hivi bwana. Poa haina noma. Uzuri alikuwa ananijibu. Poa haina noma, basi nikipata time hivi na hivi nitakucheki.
Ndio mastaa huwa saa nyingine wanaonyesha ushirikiano kwenye DM kwa.
Yeah, wanaonyesha. Yaani namshukuru Mungu hamna ambaye mimi nisha kumcheki akani ignore. Yes. Yeah.
Kwa hiyo akaja jambo likafanyika.
Yeah, na haikuwa kwamba tumeipanga eti tukaifanya project. Ilivyotokea sasa alivyopost ile Rumba ya Bia, nikamshukuru nikamwambia basi sister, sio mbaya ukinigea na namba yako. Akanigea namba, yes. Kwa hiyo kunigea namba, nikamwambia namba yangu ya WhatsApp poa poa. Kwa hiyo sikuwa nimemwambia pale kuhusu hii project ya Katu, lakini wakati kesho yake nakumbuka nilitoka TBC2. Yes, nilitoka TBC2 kupeleka hizo project zangu. Kwa hiyo nimetoka pale nimekuja hapa hapa studio. Mida kama ya saa 1 hivi akanipigia meneja yake Sarafina D Fighter, alikuwa meneja Mario zamani. Akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko studio. Njoo basi chukua pikipiki hapo uje hapa studio. Kuna wimbo nataka kumfanyia msanii wangu ambaye ni Marisa. No, Sarafina. Yes. So nilipofika pale nikawakuta wote wako pale. Huo wimbo ambao nataka niufanye wanafanya kwa pamoja. Kwa hiyo nataka niandike. Kwa hiyo opportunity nilianza kuipata hapo tena. Yeah, kwa hiyo ikawa mara ya kwanza pia kuonana naye tena pale pale studio.
Kabla kujazungumzia hizi picha picha na mambo mengine, kama Ruby aliamua kukusaidia, lakini pengine naye lazima ulichangia vitu fulani hivi. Palikuwa na gharama kubwa hivi?
Sasa hiyo nadhani ni privacy, kwa sababu kikubwa nilichoshukuru ni kwamba ameonyesha ule moyo wa kusupport kazi yangu na nilifarijika pia kujua kwamba yeye ni mtu pia wa nyumbani, mtu wa Tanga. Kwa hiyo niliona kumbe she's my sister na ameonyesha love, basi ni respect kubwa kwangu kwa sababu haikuwa kazi rahisi.
Kwa hiyo mtoto wa Lushoto.
Yes, mi mtu wa Tanga, maeneo ya Korogwe, lakini yeye nadhani ni Lushoto au kama sio Lushoto Bumbuli, ila kati hizo sehemu au Tanga mjini, ila ni mtu wa Tanga. Yeah.
Tuje kwenye mapicha picha. Pale pap location Tanga nini nini. Video imefanyika Tanga ile?
Na video imefanyika Ununio na hapa Mikocheni kwa Warioba kule.
Sasa kwa nini sasa zile location zinapigwa kule Tanga nini nini?
Location za picha zile. Okay. Labda tu ni yeye mwenyewe, lakini ni yeye mwenyewe alivyokuwa anapenda kupost, kwa sababu ukiangalia chemistry ambayo imetukutanisha wote ni watu wa nyumbani, kwa hiyo labda alikuwa anashawishika zaidi kuweka location.
Labda kuonyesha labda hii joint inatokea upande wa kule.
Yeah.
Lakini zile comment pale chini, sometime inapigwa picha pasipo caption, watu wanajiongeza tu. Zile zichukuliaje kwamba huyo shemeji mpya nini nini nini?
Yeah, niliziona zile baadhi ya comment, lakini unajua siwezi,
Watu wakahisi kama ni wapenzi.
hapana, yani unajua kwanza siwezi nikaliongelea kwa sababu sijui kwa upande wake, labda na maisha yake mengine ushaona. Kwa siwezi nikasema kwamba ni mahusiano vipi wakati huwezi kumjua mtu upande wake mwingine, maybe ana mahusiano yake au vipi.
Kwa hiyo sasa hivi yani wewe huwezi kusema kwamba ni wapenzi ama sio wapenzi.
Sisi wapenzi. Sisi wapenzi bwana. Yeah, so wapenzi, she's my sister, ananisupport, namshukuru sana. Na moyo wa kipekee kwa kweli.
Kwa nini sasa yeye aliamua kuweka vile, kuweka attention sana ama nini, ni kuweka like kama ile mtu akitafsiri labda Ruby atakuwa ameingia kwa penzi jipya na platform ndo maana.
Nadhani ilikuwa ni katika kupata attention ya kuachia kazi. Kwa sababu niliamini kwenye njia yake ambayo atanipitisha itakuwa bora zaidi katika kazi yetu sisi kuwezesha wepesi iweze kuwafikia wadau. Kwa hiyo niliamini kwamba njia ambayo ananipitisha ni sahihi zaidi kuliko ambayo njia mimi ningempitisha alafu kazi isingekuwa hata inafanya vizuri mpaka leo.
Watu wengine wanaanza hivyo hivyo, baadaye wanaona bana kama vipi liwe watu wanalolisema.
Amna.
Watu sio wanasema basi liwe.
Ya. Inshallah kama kini
Wewe mwenyewe ungewish labda uwe naye kwa mahusiano.
hivi ukimwangalia Ruby ana kasoro gani bro? Ni msichana mzuri. Mwenyezi Mungu amemjalia mashallah. Kwa hiyo kila mwanaume lijali lazima.
Sio nawe pia ungetamani.
Kama mwanaume lijali lazima nitamani kuwa naye kwa sababu ni mwanamke ambaye amejaliwa kiukweli.
Sister kikutunuku flex. Ndio lake, si ndio? Sawa, tuzungumze.
Yeah.
Umefanya ngoma nyingi lakini hii ndo imefanikiwa kwa sababu ya Ruby kushirikishwa kwake, na kama Ruby asingefanya zile post post nini, unafikiri ingefanikiwa kufika mbali, ama hizi kiki tunaweza kutafsiri zimesaidia pia kupush?
Yeah. Kwanza kabisa hata kabla hajaingiza vocal nilivyomsikilizisha tu wimbo, yeye mwenyewe ali appreciate moja kwa moja akasema hii ngoma ni kubwa sana, itaenda kufanya vizuri. You know, kwa hiyo kwanza kuanzia wimbo wenyewe, kwa sababu kama wimbo ungekuwa sio bora watu wangeponda kupitia wimbo kwamba nyinyi mnatusumbua na hizo picha picha zenu, lakini wimbo wa kawaida. Lakini ukiangalia wimbo umekuja kuamsha tena fujo nyingine kwamba kumbe mlichokuwa mnakifanya na wimbo ni the same, vinafanania. Kwa hiyo naamini wimbo ulikuwa mzuri na ulikuwa unastahili pia kufika hapa na hata kufika zaidi ya hapa pia.
Lakini hizi ngoma nyingine zimeboost.
Yeah, sana zimechangia.
Na umeona hivyo ambavyo alivyofanya Ruby, eh? Ni kwamba hakutaka ngoma ipotee kwa sababu labda sasa hivi ulimwengu sasa hivi mashabiki wengi wamezoea hizo kiki.
Yeah, sure, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mgeni wa hivyo vitu, sijai kufanya wala yeye mwenyewe hajai kufanya hizo vitu, you know. Kwa hiyo naamini kwamba njia anonipitisha ni bora zaidi kuliko hata ningemwambia apite njia yangu mimi au ningeachia hiyo kazi kwa mipango yangu mimi ambayo naachiaga siku zote. Kwa hiyo naamini yeye ameongeza kitu kwenye career yangu na hadi numbers zimeongezeka pia kwenye kila sehemu ya digital platform yangu, yeah.
Unashawishika kufanya njia kama hizo baadaye.
Si kwamba nashawishika, lakini inapobidi ili jambo lako liende, kwa sababu tunaangalia napata nini hapa ninapofanya kitu hiki. Kwa hiyo kama unaona kuna mantiki inakuja, unabutua tu, ili mradi usivunje sheria za nchi, usimzuru mtu yeyote, yani fanya kitu chako ili kikupe manufaa wewe, kisimkasirishe mtu yeyote. Yeah.
Nini plan kwenye game ambayo hii unaifanya? Labda hapo katikati nguvu ilipungua, sasa hivi energy imekuja tena, sasa plan ni nini hivi? Na unafikiri sasa itawezekana kuishi kwa mwendo huo? Labda umshirikishe mtu fulani ndio ngoma itoboe, wewe mwenyewe umehangaika pasipo kufanikiwa.
Kwanza nyuma ujue nilikuwa na management. Nimeachana na management na nguvu yangu mimi na passion ambayo nilikuwa nayo katika kitu ambacho nakiamini kitakuja kunipa ugari baadaye. Niliamini kukipambania zaidi, na nashukuru timu ambayo niko nayo, watu wangu, brothers wananisupport japokuwa hatuna hicho kitu, kwa sababu hata hii project mazingira ambayo mpaka tumeikamilisha, mtu ukimuelezea na inavyoonekana ni different kabisa. Yani tumeikamilisha kwa ugumu sana hii project. Kwa hiyo naamini kwamba ufunguo huu au njia hii ambayo nimeipata sasa hivi, naamini itakuwa ni mwendelezo wa back to back wa kazi zangu, na naamini siwezi nikashuka kwenye gap ambayo nimeipata sasa hivi. Wategemee vitu vizuri tu na vikubwa kutoka kwa platform.
Unaandika mwenyewe ngoma zako zote?
Yeah, ngoma zote naandika mwenyewe.
Umefikiria nini kumpa zawadi Ruby? Pengine utamwandikia kitu?
Nadhani hiyo ni surprise na next project yake wasubiri tu. Wasubiri watauona, na nadhani nilitumia akili yangu yote pale kwenye ile project kwa sababu ilikuwa ni kama shukurani kwangu, japo haitoshi, ila niliamua kutuliza akili nifanye kitu kikubwa zaidi cha utofauti.
Ulizungumzia management, kwa hiyo hapa bado inahitajika management.
Kwa watu ambao niko nao sasa hivi, nadhani no, sio fresh. Tunakaribisha, milango iko wazi kwa sababu wapo watu, lakini wakija watakutana na watu ambao niko nao kama brothers ambao wananisupport.
Platform, wakumbushe watu mitandao yako ya kijamii na ngoma zako zinazopatikana.
Instagram natumia platform_tz, YouTube natumia platform TZ, na digital platform zote ni platform TZ. Inapatikana pale Katu tayari iko YouTube na kwenye digital platform zote. Wasisahau kunifollow kwa ambako nimewaambia, Instagram na Twitter na TikTok pia tunapatikana huko, na new project nyingine watarajie soon. Muhimu kwanza tuipambanie Katu ifike, walau na mimi nipate matunda.
Ngoma zako zote kwenye EP zitatoka video
Kwenye EP nimeachia video performance na ndio ilikuwa plan yangu hiyo. Yes. Yes, yeah, video performance zote tano zina video performance na zinapatikana YouTube kwangu pale. Yeah.
pamoja platform.
Shukrani bro.
Bwana Platform ameamua kuja mjini kwa kasi kubwa sana hivi na ameamua kumshirikisha dada yake kutoka Tanga huko Ruby. Tuliona mapicha picha hivi tukasema vipi yaliyomo yamo ama ni nini? Lakini mwenyewe ameweka sawa hapo. Pamoja sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.